Shalom, shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nataka nikufundishe ndoto tano zitakazokupa matokeo ya kimungu haraka. Ndoto tano zitakazokupa matokeo ya kimungu haraka. Kusoma kitabu cha Ayubu 33:14, 15, Mungu anakuambia anaongea na wewe kupitia ndoto, kupitia maono, na hapo ndipo huyafunua masikio yako na kutia mafundisho yake. Sasa watu wengi tunataka matokeo makubwa hapa duniani, lakini hatujui njia gani tuzitumie ili tusiteteleke na tupate matokeo tunayoyahitaji hapa duniani. Leo ukiota ndoto hizi, jua Mungu amesha kufungulia malango ya kupokea matokeo. Unachotakiwa ni kukiri kile kitu, kuamini na kuchukua hatua ya kubadili historia ya maisha yako. Ndoto ya kwanza ni ndoto unashangaa unawahutubia umati mkubwa wa watu. Maisha hapa duniani, Mungu anapokuwa anakuita, anakupa hekima, anakupa maarifa, anakupa ufahamu wa kuweza kusimama mbele za watu bila hofu, mashaka wala wasiwasi hapa duniani. Ukiona unao uwezo wa kusimama kwenye ndoto kuwahudumia watu, ina maana Mungu amekuandaa kuja kuwahudumia watu, kwa sababu ni kupitia huduma kwa watu ndipo na sisi maisha yetu yatakuwa ya thamani. Ndio maana Mungu akakwambia au Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba aliye mkuu kati yenu lazima awe ni mtumwa wa watu wengine. Kwa ni kupitia kutumikia watu wengine Mungu anakuinua na kukufanya nyota na mtu aliyebarikiwa sana hapa duniani. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unapokea bahasha iliyojaa pesa. Ukiona unapokea bahasha imejaa pesa, ina maana Mungu amepanga kukubariki na kukufungulia malango yasiyo ya kawaida. Watu wengi hapa duniani tunahitaji Mungu atubariki, lakini anatubariki kupitia ndoto. Lakini watu wengi kwa sababu hatujui tunapuuza na tunaona kawaida. Unapokuwa umeota hivyo, hakikisha unachukua hatua hata ya kufunga na kutoa sadaka ili Mungu ayafungulie malango na baraka kama njia ya kumwamini na kuweza kupokea kutoka kwa Mungu. Ndoto ya tatu, ndoto unakosana, unashangaa kwamba unakusanya maovokado au mapera au matunda mengi mengi. Matunda huwa ni ishara ya matokeo, baraka, ushindi, kibali na kupata matokeo au faida kwa kitu unachokifanya. Ndio maana kila mfanyakazi anahitaji ujira wake, ina maana ni matunda ya kazi yake. Kwa ukiona umelima shamba hujapokea mavuno, ina maana hapo hakuna chochote unachokifanya. Lakini unapoona unakusanya matunda, ina maana Mungu amekupa matokeo kwa kile kitu ulichokuwa unakifanya. Unachotakiwa kuamini kwamba Mungu ameshaandaa mambo makubwa na baraka kubwa kukuandama. Unachotakiwa ni kuchukua hatua ya kuamini na kupokea na kutoa sadaka kwa ajili ya hicho kitu. Ndoto nyingine ni ndoto unashangaa unasafisha kanisa. Hiyo ni ndoto ya nne. Ukiota unasafisha kanisa, kanisa ni nyumba ya Mungu, sehemu ya Mungu kujidhihirisha, lakini sehemu ambako Mungu anafanya kazi ya kuwabariki watu wake. Unapoona unatumika kwa kazi ya Mungu, jua una ujira mwingi mkubwa utakaoupata. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara mia hapa kisha uzima wa milele. Lakini maandiko yanasema hivi kwamba amtafutaye Mungu lazima aamini yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo unapojitoa kwa kazi yake, wewe unachotakiwa ni kuamini kwamba Mungu atakufungulia malango. Kwa hiyo unapokuwa unasafisha kanisa, unafanya kazi ya Mungu ili watakatifu wengi wakiwa wanahudumiwa, basi na wewe baraka unaanza kuzichota. Lakini ndoto ya tano ni ndoto unapokea, unashangaa kwamba ndoto unapokea cheki halali ndotoni. Inawezekana unaota kwamba unapata cheki ya pesa nyingi na ambayo haija expire. Ukiota hivyo, jua Mungu amefungulia malango ya baraka na mafanikio kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani huwa tunahisi tukiota basi sisi ni ndoto tu imetokea. Sasa kwa nini unapoota kama maisha yako yanaharibika na yanaharibika kweli?
Kwa lazima uamini pia, ukiota unapokea kitu kizuri utapata kweli, ila unachotakiwa ni kuchukua hatua, kwa sababu mapambano ya shetani ya kutaka kuharibu maisha yako na kukutenga na Mungu ni makubwa kuliko ya kuhitaji kukuunganisha na Mungu ili Mungu akubariki. Kwa hiyo lazima ujue maisha ya hapa duniani ni vita. Kwa kila hatua unayoipiga kwenye maisha au ndoto unayoiona kwenye maisha, jua ni mapambano. Kama umeota kitu kizuri, shetani atapambana ili kisitimie, ili usimwamini Mungu. Kwa unachotakiwa ni kuamini, hata kutolea sadaka, au kama si hivyo basi kuomba na kuwa tayari kufunga na kuamini Mungu kwamba atatenda na kuanza kujishughulisha kwenye maisha yako. Leo ukibadilisha system ya kutoka kwenye level ya watu wanaolaumu ukaingia kwenye level ya watu wanaopambana na kusimamia hatima yako, na kupa uhakika hapa duniani hautoishi kama mtu wa kawaida. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.